Waislamu, addu'a mukhul ibada, dua ndio ubongo wa ibada. Moja katika makosa yetu sisi, hatumuombi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekata tamaa na kumuomba Allah Jalla Jalalu. Ni makosa haya, hatumuombi Mwenyezi Mungu. Tuna muda mdogo sana, na ukitaka kulihakikisha hilo, tizameni hata tunapoingia katika ibada zetu, swala hivi, baada ya swala, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, namna watu wanavyotoka mbio pale. Kumbe baada ya swala ni moja katika sehemu maksusi ambayo dua hairudi nyuma. Baada ya swala, yani moja katika zile aukati alizozitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moja ni wakati huo baada ya swala, usiku wa manane, na kwenye sijida, aqrab ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajidun. Ndani ya swala pale kwenye kusujudu pale ndo aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi, ni sehemu ya karibu zaidi ya mja kuwa na nani pale. Ukishamaliza subhana rabbiyal ala bihamdi subhana rabbiyal ala, ukiwa kama unacho Kiarabu tandika pale, muombe Mungu pale mambo yako, usipige kama tulivyosema jana kisambaa kisambaa baada ya swala ndio ile oshi. Lakini pale chonga Kiarabu chako kizuri, hata kama unayo maneno yako unataka kuomba huyajui, njoo mimi nitakuandikia. Ndio kusaidiana kwenyewe huko. Mwenyewe una maneno yako, mimi nina jambo fulani fulani, lakini yawe ya kheri. Nitakuandikia Kiarabu chake kizuri, nitakufasiria, utatwalii, utaenda kuhifadhi, kisha ukifika kata kusujudu unasema maneno yako pale, nasema hivi, nasema hivi. Tena ikiwa usiku wa manane ni hatari kabisa. Yani ni wakati ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa in istata'ta an takuna mimman yad'u rabbahu fi tilka sa'a faf'al, kama unaweza wewe kuwa katika wale wanamuomba Mwenyezi Mungu katika wakati huo, fanya, jiweke wakati huo. Wajanja wote waliutumia usiku, kama tulivyosema juzi hapa, sijui nilisema wapi, mimi nasema sema sana. Waliutumia, yani unaongea naye jambo sasa hivi mtu anaomba inshallah. Bwana mimi naomba inshallah, sio wasiwasi. Unajua ameweka akiba nini? Usiku. Watu wengi waliwafuata watu wakubwa kuwaombea Mungu, bwana nataka dua yako, inshallah tuko pamoja. Amwambii kwamba kazi usiku, moyoni anasema habari zako nitazikabidhi usiku kituoni. Basi usiku wanaswali, wanamuomba Mwenyezi Mungu. Wewe unaona tu mambo yako fine yamenyooka.
Nanyoka.
Tumeelewana? Hatumuombi sisi Mwenyezi Mungu, sisi tunaombana wenyewe kwa wenyewe tu. Lakini kujikusuru ukaenda kumuomba Mwenyezi Mungu unaona tabu, na hii ni moja katika alama za nguvu na capacity au daraja ya imani ya mtu. Kumuomba mtu na kumuomba Mwenyezi Mungu, ikiwa utamwona mtu yupo karibu zaidi kuliko Mungu, hapa imani yako ina tatizo kidogo. Unaona Mtume anasemaje? Anta aqrabu man du'i, anta wewe ndio karibu zaidi.
Aqrab man du'i.
Aqrab ni wizani wa af'al, katika zile nyizani za siyaqul mubalagha.
Af'al.
Af'al manake kuna karibu wa aqrab.
Aqrab.
Tumeelewana? Manake hii aliyoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ni zaidi hata ile iliyokuja katika Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni,
Qarib.
Mtume akasema anta kenda mbele zaidi.
Aqrab.
Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun.
Qarib.
Angalia fasaha ya Qur'an, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi. Manake maswahaba walimfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, aqaribun rabbuna nunaji am ba'idun, je, Mola wetu yupo karibu tumnongoneze au yuko mbali tumgutie? Aqaribun rabbuna nunajihi am ba'idun nunadihi? Aqaribun rabbuna Nunajihi am baidun nunadihi, yupo karibu tumnong'oneze, au yuko mbali tumpigie kelele,
Nani au ba'id. Ya Rabbi.
Mungu we, tunakufa. Kabla hajajibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikaja aya hii, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Lakini akaweka qualification mbele, falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sadaqallahu al-azim. Wa idha sa'alaka ibadi anni, ewe Muhammad, waja wangu wakikuuliza kuhusiana na mimi, waambie mimi karibu. Fa inni
Qarib.
karibu, mimi niko karibu. Hii neno waambie nimelitia mimi hapa pale alipo. Hakusema faqul inni, kasema inni.
Qarib.
Unajua kwa nini? Angesema ile faqul kidogo ungepatikana umbali. Wa idha sa'alaka ibadi anni, wakikuuliza waja wangu kuhusiana na mimi niko mbali au niko karibu, akasema mie karibu. Hakusema waambie. Lile neno mufassiruna wanakwambia lingekuja lile neno waambie, pia angekuwa yuko mbali, maana lingechelewesha kidogo.
Waambie.
Mswalieni Mtume Muhammad,
Allahumma salli alayhi.
sawa sawa. Manake inakuwa hivi, e bwana, akikuuliza mtu mimi nipo au sipo, unamwambiaje? Mwambie au mjibu mimi sipo. Ndo jumal au jumla inavyokuja, sentence inakuwa nzuri. Akikuuliza Harun kuhusiana na mimi nipo au nimetoka, mwambie nimetoka au mwambie nipo karibu. Sasa lile neno mwambie ile hapa katika hii aya ya Mwenyezi Mungu alipo, kwa sababu lingekuwepo ingemaanisha yuko mbali kidogo, na Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha ukaribu wake. Kwa hiyo ile faqul lahum, waambie halipo. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni, akusema faqul inni.
Fa inni
Msalie Mtume Muhammad, kuonyesha namna gani Mwenyezi Mungu yupo karibu na sisi. Na kama uelewi, rudi kule katika sura nyingine, Mwenyezi Mungu yupo karibu kuliko shingo zetu. Nisemaje ile aya? Mungu anasema wa nahnu aqrabu ilaihi, sisi tunajua kinachomtia wasiwasi mtu, Anaogopa nini? Asiwe na wasiwasi, Asiwe, kwa sababu sisi aqrabu ilaihi min hablil warid, tupo karibu yake kuliko mshingo wake mkuu, ule mshipa wake mkubwa wa shingo. Kuna ule mshipa ule hablul warid unaitwa hablul, ambao mtu akikupiga kabali anakwenda katika mshipa ule anakuua sasa hivi, unaitwa hablul.
qarib.
Mwenyezi Mungu anasema yupo karibu na sisi kuliko mshipa ule wa shingo, ambao ule ukigusa tumekufa. Basi wewe usiwe na wasiwasi juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yupo karibu kuliko shingo yako. Yupo karibu kuliko shingo. Maana kitu cha hivi shingo kuna kitu ambacho katikati yake na wewe kipo, kuonyesha ukaribu wa Mwenyezi Mungu na sisi. Lakini unataka imani ya kutosha uone kwamba Mwenyezi Mungu yupo karibu kiasi hicho. Likitokea tatizo, kwanza kimbilia yule aliyokuwa karibu kuliko aliyokuwa mbali. Aliyokuwa mbali nani? Binadamu. Anza la ilaha illa ya Rab. Wengine waenda mbali kidogo, Mtume. Bora hiyo basi, Bora. Lakini watu wanakwenda mwalimu, au hiyo kama anasema huyu mama yangu, mama nini tena hapo?
Mama we
Rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayemuokoa al-mudhtar isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ajabu sasa, ajabu ya binadamu, ukimuomba anafanyaje?
anachukia.
Anachukia. Siku ya kwanza atakupa, siku ya pili atakupa, siku ya tatu atakupa. Kuanzia hapo sasa Anakutafutia jina zuri, hata kama hawezi kumwambia mtu, anakuwa nalo yeye mwenyewe. Ukitokea tu anakuta balaa hilo linakuja, hilo balaa, la ilaha illallah, anakutafutia jawabu. Ndio mara tatu tu, ndio binadamu bwana. Ila wale wachache almukhlasin ambao wao wamezoea kutoa mpaka vidole vyao vikinyamazishwa hivi vinapinduka, vinakunjuka. Bwana mmoja anasema taawadu bastal kaf hata in mana'tuhu lam tutihu al-anamir, wamezoea kukunjua kiganja, hata ukivizuia viganja vyao havikubali, vinakunjuka tu. Mtu kazoea kufanya kutoa. Wapo Mungu, kuna watu wake hao. Kuna watu kama hajatoa siku moja haoni raha. Mwingine kama hajatoa idadi ya watu maalumu kwa siku haoni raha. Lakini hapa sisi tunaleta mfano huu, nini kikubwa? Tupendeni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu Allah Jalla Jalalu yupo karibu.
Taala.
Mtume anasema yeye ni aqrabu man du'i.